Kwa kweli mashindano yalikuwa ni mazuri, kulikuwa kuna challenge kubwa sana katika wapishi upande wa categories na upande wa chef challenge. Karibu asilimia 90 ya washiriki ambao tulikuwa kama 485, asilimia karibu 90 walikuwa wanarudia mashindano haya, wengine mara ya pili, wengine mara ya tatu, wengine mara ya nne. Kwa mara ya kwanza tulikuwa wachache sana, nami nikiwa mmojawapo. Na katika mashindano haya mimi nilishiriki category mbili. Nilishiriki upande wa recipes categories nikiwakilisha category ya steak, na nilishiriki vile katika upande wa World Chef Champion ambao unaita Chef Challenge Competition. Chef Challenge Competition ndio ilikuwa competition ya kibabe zaidi, kwa sababu tulikuwa tunapika signature dish moja, structure build moja, surprising basket moja na handling skill moja. Ilikuwa ni mpambano mkubwa kwa sababu wapishi wote 21 walikuwa wana qualifications za hali ya juu sana. Mimi niliibuka mshindi wa nne kwa upande wa Chef Challenge kwa tofauti ya kura 7.8 na mshindi wa kwanza, lakini kwa ukweli nilistahili kabisa kuwa mshindi wa pili au wa tatu. Mshindi wa kwanza aliyepata wala hakustahili kuwa wa kwanza kwa kweli, aliyekuwa wa pili alistahili kuwa wa kwanza, anaitwa Tibetan Titseng Punda. Huyo ni chef mmoja na asili ya Kivietnam na amekuwa chef wa marais wawili katika Asia, na sasa hivi anamiliki kama hamiliki, lakini anaendesha migahawa karibu 25 akiwa kama executive chef iliyoko New York Marekani, ambayo ni mikubwa sana kwa Asian and American dishes. Upande wa steak nilifanya ubunifu mkubwa sana ambao haujawahi kuonekana katika mashindano hayo kwa kutengeneza steak ambao wanaipenda sana duniani na Wamarekani inaitwa rib eye. Rib eye steak nilitengeneza ikiwa na umbo la ramani ya Afrika, afu nikatengeneza thermidor sauce nikaiweka permitted food color ya blue, alafu nikaweka steak. Kwa hiyo ikaonekana ramani ya Afrika imelala kwenye bahari, imezungukwa na maji ya bahari ambayo ni sauce ile ya blue. Kwa kweli ilishangiliwa sana na jiko langu lilianza kupata maarufu baada ya kuonekana vyakula vikinukia, lakini baadaye hiyo steak yangu haikushinda kwenye fainali, kuingia kwenye fainali, lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba haikuingia kwa sababu nilikataa kutumia spices na ingredients za sponsor wa steak. Kwa mfano wanaitwa McCormick, walikuwa sponsors wa steak. Niliona steak marination yao moja inaitwa McCormick steak marination ilikuwa ina chumvi sana, ile chumvi ya ilikuwa na ndimu ya unga, ilikuwa kali sana, nikaona inaharibia steak yangu. Na garlic zao hazina harufu, zilikuwa zile garlic ambazo wanazichop chop, hazikuwa na harufu kabisa. Kwa hiyo mimi nikataa kutumia kabisa spices zao, nikatumia zangu ambazo zimetoka Tanzania na zingine ambazo nilizinunua kule zikiwa ziko fresh from the farm markets.